Hello, hello Tanzania. Ni siku nyingine katika kipindi chetu bora kabisa hapa nchini Tanzania. Nazungumzia Pishi Letu, na leo niko sehemu ambayo kuna mandhari mazuri sana, mandhari tulivu sana, mandhari ya kuvutia. Unaweza ukajinyima kila kitu, lakini si kujinyima kula. Ndio maana hata mimi Salma binti Juma nahakikisha natembea sehemu tofauti tofauti ili nihakikishe nazidi kujifunza mapishi, lakini pia napata misosi mizuri. Ndio maana tunasema kule kujilamba. Leo nipo JEDI23 Hotel. Ni hoteli ambayo ina mazingira mazuri. Kwa muda ambao nimefika tu hapa, hakika nimeenjoy. Kuna mazingira mazuri, mazingira ya kuvutia, hoteli imetulia. Sasa nikasema niende pia na jikoni niangalie, je, mpishi wetu siku ya leo mambo yako vipi? Nimeambiwa pia yuko Bulbul. Sasa ili tuone kama yuko Bulbul, twende tukashuhudie. Sijui anapika nini. Hii ndo Kule Kujilamba. Hatimaye sasa nimeshafika hapa jikoni. Hakika nimeenjoy kwa sababu ni jiko ambalo limejaa vitu kem kem kweli kule kujilamba. Niko na mpishi wetu kwa siku ya leo ambaye anafika kwa jina la Zenobia. Habari yako Zenobia?
Salama, mzima kabisa.
Mzima. Jina lako zuri ni hapa hapa au kutoka mataifa gani?
Jina langu ni hapa hapa tu.
Hapa hapa.
Yeah.
Basi tumpe kongole sana mama, alikutafutia jina zuri.
Asante.
Niambie jiko linasemaje?
Kwa kweli, jiko kama mnavyoliona,
Unajisikiaje yani kukaa jikoni?
najisikia vizuri. Najisikia vizuri kwa sababu ndo kitu ambacho nakipenda, kiko ndani yangu, kwa hiyo nafanya kutoka moyoni. Najisikia vizuri sana.
Nikupe hongera sana. I like the setup hapa, jinsi mlivyopanga vitu vyote nimependa kwa kweli.
Asante. Asante sana.
Yote haya mtazamaji yanapatikana katika hoteli ya JEDI23 Hotel, ndio vinapatikana hapa. Sasa ngoja twende jikoni na chef wetu siku ya leo tuangalie ametuandalia kitu gani, kwa sababu tumeona mandhari alivyokuwa Bulbul. Sasa na mpishi pia kwanza kanenepa, unajua hapa mambo ni mazuri na alivyokuwa, au ni kutoka mtoto huko hivi?
Toka mtoto nipo hivi, lakini pia jikoni pia kumechangia kidogo.
Ehe. Kumechangia, kumeongeza kilo kadhaa.
Yeah.
Basi sawa, tunaenda jikoni kuangalia kitu gani ambacho ametuandalia siku ya leo. Sasa leo umetuandalia kitu gani?
Leo nimewaandalia chakula chetu pendwa hapa Jedi Hotel. Kinaitwa fish combo.
Fish combo.
Yeah, fish combo.
Ehe.
Ambacho tutatumia prawns kidogo,
Ambayo ni bronze kwa Kiswahili ni dagaa wa kamba ya ehe.
dagaa kamba. Tutatumia viazi na ndizi, tutatumia samaki, tutatumia sausage, tomato ya kusaga, tomato paste, giligilani, fish masala, mama sita, soya sauce na viungo kama unavyoviona.
Ndio. Naona hapa kuna hoho, karoti pamoja na vitunguu.
Yeah, ndio.
Basi sawa, hii inaitwa fish combo, inapatikana sehemu moja tu, JEDI23 Hotel ndio inapatikana hapa. Natamani nione hii combo imekaaje, sababu combo tunajua ni kama combination fulani hivi. Sasa ngoja tuone mambo yaliyomo yamo. Karibu sana.
Hatua ya kwanza tutamwandaa samaki wetu. Chukua samaki wetu, tunamkata ili kuweza kuruhusu viungo viingie ndani vizuri.
Ndio. Wanasema kumfanyia marination.
Tunamfanyia marination. Sawa, tunachukua chumvi kidogo, tunaweka.
Safari yako ya mapishi ilianzia wapi?
Safari yangu ya mapishi ilianzia Songea.
Songea. Wewe ni Mngoni?
Mimi ni Mngoni.
Ehe.
Ilianzia huko, nilikuwa napenda kwa sababu hata nilikuwa nikikaa nyumbani na familia na napenda kupika vitu vya tofauti, yani sio ile wali tu, ubwabwa, sijui marage,
Ndio. Kama wali utajikuta umewekea karoti, umewekea nini, uweke kitu cha tofauti.
Na Google, nafanya hivi, nafanya hivi, mpaka baadaye nikaona sasa inabidi Nijiendeleze.
Hiyo ni nini?
Hiki hapa ni kiungo ambacho nimeweka masala zote, nimechanganya. Kuna kitunguu swaumu, tangawizi pamoja na giligilani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nachanganya kwa pamoja. Huwa na viblend kwa pamoja ili kuweza kuweka mchanganyiko uwe vizuri.
Sawa. Wengine naona wanatwanga, nafikiri kublend inakuwa vema zaidi.
Kublend inakuwa vema zaidi.
Kwa hiyo ukaanzia Songea huko. Songea kubwa, Songea sehemu gani?
Ya, nilianzia Songea. Songea sehemu moja panaitwa Msamara.
Ndugu zangu Wangoni, mnaifahamu, ndugu yenu yuko hapa. Ehe.
Basi kwa nilivyokuwa niko pale Songea, nilikuwa nafanya kazi, kuna kihoteli tu cha kawaida, lakini sikuwa nafanya kazi hii. Lakini baadaye niliamua kujiendeleza na kazi hii ya kupika.
Ya kupika. Ehe, hatua inayofuata.
Hatua inayofuata tunakwenda kuweka mafuta jikoni na kuweza kumkaanga samaki wetu. Hapa nimeweka mchanganyiko wa kitunguu swaumu, tangawizi pamoja na giligilani na fish masala. Kwa hiyo tumechanganya kwa pamoja, alafu tunaweka kwenye mafuta.
Sawa. Natamani kujua vyakula ambavyo vinapatikana hapa ni vyakula vya aina gani?
Hapa tunapika vyakula vya aina nyingi. Tuna makange, tuna makange ya kuku, makange ya samaki, kuna chakula kinaitwa changamoto pia kipo, inategemea ni ya nini.
Changamoto. Ehe.
Kuna ya kuku, kuna ya samaki, kuna ya prawns.
Ehe. Basi kuna siku leo tunapika fish combo, kuna siku utakuja kupata changamoto.
Leo tunapika fish combo. Next time mkija mtakuja kukutana na changamoto.
Ehe. Basi sawa.
Sawa.
Kwa hiyo na watu wanaokuja hapa ni watu wa aina gani hasa?
Watu wanaokuja hapa wanakuja wageni wa nchi mbalimbali, wanakuja wa hapa hapa pia. Tunashukuru Mungu katujalia tunapata hivyo hivyo, na wanafurahia huduma zetu kuanzia kwenye malazi hadi kwenye chakula.
Na mtu mfano nimeona kuna ukumbi kule juu mkubwa sana.
Ndio.
Mtu akiwa na shughuli, je, huduma ya chakula pia anaweza akapata hapa hapa?
Inapatikana hapa hapa JD Hotel.
Basi mtazamaji, hii ni fursa, ni habari njema kabisa. Kwa hiyo kama ukiwa una harusi, kitchen party, birthday, chochote kile, pia unapata hapa huduma ya vinywaji pamoja na chakula. Kama mambo yenyewe ndo haya, harufu hapa. Kwa hiyo natumaini pia chakula kitakuwa ni bulbul, chakula kitakuwa kizuri. Tuko tunaendelea, tayari samaki na bronze wameshaiva na mpishi wetu atuambie sasa kitu gani kinafuata.
Sasa tutaweka viazi jikoni, ambavyo hivi viazi vitaliwa na hiyo fish combo.
Na fish combo yetu.
Ndio.
Kwa upande wako uko interest na chakula gani hasa we kama wewe ambacho unakipenda?
Chakula ambacho nakipenda, napenda sana changamoto. Changamoto ya kuku, alafu hiyo imewekwa na pilipili kidogo.
Hiyo lazima nitarudi. Hakika hiyo lazima nitarudi. Hiyo changamoto inawekwa na kapilipili kidogo, tarudi tuje tuone namna gani ambavyo inatengenezwa. Kuna siku tulikuwa tumekaa kwenye mjadala mmoja, tunajaribu kujadili masuala ya mapishi.
Karibu sana. Ndio.
Ni chakula gani ambacho tutakisimamisha hata leo, nyie kama Jedi mkisema muitwe labda taifa fulani kwa ajili ya kwenda kupika kitu fulani, unahisi ni chakula gani ambacho tutasema hiki ni chakula chetu Tanzania, yani tunajivunia sisi wa Tanzania?
Ndio. Chakula ambacho tunaweza tukajivunia sisi kama JD Hotel, watu wetu wengi wageni wakija wanapenda sana kula makange.
Makange.
Ehe. Makange iwe ya samaki, iwe ya kuku, wanapendelea sana makange.
Kwa hiyo hata leo labda upate ofa uende labda kuwe kuna mashindano ya wapishi, wachague mpishi mmoja anatoka hapa Jade.
Ndio.
Chakula ambacho kita present nchi yetu ya Tanzania unahisi ni makange.
Makange yatakuwa vizuri zaidi.
Basi sawa, nikukumbushe tu endelea kutufuatilia kupitia platform zetu mbalimbali. Instagram andika Jehova Jireh TV, Facebook andika Jehova Jireh TV, kule YouTube andika pia Jehova Jireh TV Tanzania. Hili ni pishi letu, tunasema kule kujilamba. Leo mimi najilamba na Kombo Fish ndani ya Jade Hotel. Ehe, hatua inayofuata naweza nikakusaidia.
Hatua inayofuata tunaweka vitunguu.
Ehe, tunaweka vitunguu
Sawa.
katika zile browns.
Tunaweka vitunguu, tunaweka pilipili hoho kwa pamoja vyote, sababu havipikwi kwa muda mrefu.
Ehe. Ndio.
Yaani unakuwa unavirashia rashia tu kidogo, havitakiwi kuiva.
Na nimeona pia umeweka mafuta kidogo sana.
Ndio.
Na ni mpishi gani huwa unapenda kumfuatilia kupitia mitandao ya kijamii?
Wapishi ni wengi, hata sijui nimseme nani.
Taja mmoja tu. Mmoja tu ambao huachi kukaa kumpitia kila siku. Yaani unaangalia ili kupata kujua kapika kitu gani.
Sije nikawa nafanya upendeleo, lakini
Basi wawili ambao unapenda. Najua kama mpishi kila saa unatamani kujua kitu gani kipya ili hata wateja wakifika hapa unakuwa una wazo jipya, una kitu kipya ambacho utawapikia. Watu wawili ambao huwa mara nyingi unapenda kuwafuatilia.
Nafuatilia sana mapishi ya Shilole, Shishi Food na yule yuko Tabata anaitwa Kazimoto Pork.
Shilole Shishi huyo. Aha, pia Kazimoto huwa unamfuatilia.
Ndio.
Basi sawa, hongera, hongera sana.
Asante.
Na hapa ni unazikanga tu kidogo.
Kidogo tu kwa sababu viungo havitakiwi kuiva sana. Tutaweka karoti kidogo. Tutatumia na giligilani.
Sawa. Huwa unaifuatilia Jehova Jireh TV?
Ndio naifuatilia.
Ah, unafuatilia?
Ndio.
Aha. Ngomeni ulishafika, ulishakuja pale Ngomeni kwa Kuhani Musa au hujawahi, au nani ambaye mtu wako wa karibu ushamsikia anazungumzia issue za Ngomeni?
Sijawahi kufika, ila nina rafiki yangu wa karibu sana anasali hapo.
Ndio. Anasali pale.
Ndio, ananiambia sana shuhuda za hapo, namwambia kila siku nikipata muda nitakuja.
Ah. Jitahidi basi siku moja uje.
Asante, nitakaribia.
Jitahidi sana, jitahidi sana.
Nitakaribia siku moja. Tunachukua tomato kidogo ambayo ni nyanya, ndio tunaweka.
Ambayo ni nyanya ya kawaida tu. Wanasema mara nyingi wanawake ambao wanafanya kazi mahotelini wanakosa waume wa kuwaoa kwa sababu wanakuwa wako bize na jiko kuwahudumia wateja.
Ndio. Ndio.
Wanaume wanalalamika mpati muda wa kutupikia sisi mabosi. Ili wewe unalizungumziaje?
Sio kweli kwa sababu inategemea wewe umejipangaje na familia yako umejipangaje nayo kufanyaje kuihudumia. Ukijipanga vizuri utaweza kuhudumia familia nyumbani na kuhudumia kazi pia.
Wewe umeolewa?
Mimi nimeolewa ndio.
Kwa hiyo unajigawa kwa uzuri kuhudumia huku kazi zako, lakini na nyumbani ukienda, au nyumbani ukienda matamu kama haya upiki kule ni vile vya natamani kujua nyumbani kule inakuwaje.
Nyumbani napika, lakini Yaani sijui nisemeje, lakini nyumbani pia napika.
Ya, unapika pia. Kwa hiyo usemi kwamba wanawake wengi ambao wanafanya kazi hotelini wanaume wanaogopa kuoa kwa sababu mnakuwa mko busy. Mtu anakuambia, hey, baba watoto daddy na shift kuna wageni wameingia sasa hivi, leo sitarudi nyumbani.
Hapana. Hapana. Mi kwangu ni tofauti. Kwanza anafurahia. Anafurahia kwa sababu anakula, sio lazima mpaka aende hotelini. Kwa hiyo hata nyumbani pia anakula.
Unampikia. Ah, vizuri sana. Hongera sana. Na ule usemi ambao wanawake wengi tunaachika kwa sababu hatujui kupika, unaamini katika hilo?
Asante.
Yaani sasa hivi asilimia kubwa wanawake wengi hatujui kupika.
Mimi siamini kwa sababu hakuna mwanamke asiyejua kupika. Hakuna. Wanawake wote tunajua kupika. Sema tu tumejibweteka, tunapenda zaidi vya kununua.
Kwa sababu sasa hivi bana unasikia mwamba anakuambia naamua kumove kutoka kwa fulani kwenda kwa fulani kwa sababu kule nikienda mimi napikiwa vinono. Ehe, sasa hivi unaweka nini hicho?
Hapa naweka mama sita kidogo kwa ajili ya kutengeneza sosi yetu hiyo ina ladha kidogo tu kama kifuniko kimoja.
Ndio.
Nitachukua pilipili manga kidogo.
Kwa ajili ya kuweka kama testi fulani.
Ehe. Kamwasho fulani hivi na harufu pia.
Ndio. Haya ni mambo ya Kombo Fish. Habari ndio hiyo, anapatikana tu JEDI23 Hotel iliyopo maeneo ya Mbezi. Leo hapa tunajilamba tu. Hata katika muonekano, yani mpaka hapa sijui ndio umeshamaliza, lakini naona inavutia.
Hapa imeisha. Nimeshamaliza kwa sababu havitakiwi kuiva sana.
Inabidi hiyo kama ni hoho green bado ionekane jinsi namna ilivyo.
Ehe, ionekane ilivyo. Tutaweka chumvi kidogo.
Sasa hivi pia kumekuwa kuna wimbi kubwa, wanawake wengi sana tumekuwa tunakopa. Wewe unakopa? Uko kwenye mikopo?
Mikopo ninayo. Bila mikopo, sio ya kausha damu.
Lakini sio ya kausha damu.
Mikopo tu ya kawaida. Sio ya kausha damu, ya kwenye vikoba.
Umeona sasa hivi kuna wimbi kubwa mpaka tumeshuhudia siku chache zilizopita ilizungumzwa bungeni kwamba inabidi sasa wakae serikali iangalie chini. Imeonekana asilimia kubwa sisi tunaokopa ni wanawake na mikopo hii imekuwa ni inatuumiza. Unahisi wale wako kwenye mikopo lakini sasa si kausha damu. Sasa wale wenzetu ambao wanakopa mpaka kufikia tu wananyang'anywa vyombo, kila kitu wanakimbia, inatokana na nini?
Ndio. Mimi nadhani wanakopa pesa, kuna baadhi wanakuwa hawafanyi malengo ambayo pesa wameikopea. Utakuta kuna mwingine anakopa pesa, anakwenda kutunza. Wapo watu wa hivyo pia, hao lazima wateseke. Lakini kwa sisi ambao
Hasa ndugu yangu mimi tushajuana na leo hautakuja kunitunza. Mbona unaniogopesha sasa nisikuletee kadi?
sasa ndio ukakope pesa ili uende kutunza. Wapo watu wa hivyo, mtu anakopa pesa kwa ajili akamtunze rafiki.
Ndio.
Ehe. Lakini kwa ukiwa na malengo, pesa umeikopea kitu fulani na malengo yale, kwa wakati huo una uwezo wa kufanya yale malengo ambayo umekopea pesa. Lakini kama utakopa tu pesa ili mradi tu umekubaliwa kukopa pesa, hautofanya kile kitu ambacho watapambana na wewe, watachukua vyombo, watachukua kila kitu.
Kausha damu watapambana na wewe. Haya, naona bado mambo yanaendelea huku. Wow, asante sana Zenobia. Hakika nishukuru sana. Leo nimefurahi, nimepata mpishi, nimeambiwa hapa majina haya kama ya kwake yanapatikana kule nchini Brazil. Kwa hiyo nikushukuru sana. Mtazamaji wa Pishi Letu, tupo na manager ambaye tuko naye hapa, manager wa JEDI23 Hotel. Tutakula naye hapa leo, kutakuwa kuna mabadiliko kidogo. Nimesema hapana, nisiwe mchoyo leo, nataka nile hapa na manager atuambie test jinsi ilivyo, iko vipi, na je, usajili aliousajili umo unafaa kama jinsi alivyosema. Hii ni fish combo. Manager Ima, habari yako
Habari zangu ni nzuri, Mungu anasaidia kabisa.
za kwako? Niambie mambo yanasemaje?
Mambo yanaenda vizuri.
Nimependa hapa, naona jinsi Zenobia alivyotufanyia decoration hapa ya combo fish iko vizuri sana.
Yeah. Hili ni pishi letu pendwa.
Wateja wetu wengi walikuwa bado wanalipenda hili pishi letu. Kwa hiyo tumewakaribisha na hili pishi ili na nyie muweze kuenjoy.
Basi sasa huku sasa tunaendelea kuzungumza mawili matatu, sisi tuendelee kujimwaya hapa, mimi na wewe tuendelee kula kwa sababu ni chakula chenu very special.
Okay, karibu.
Na natamani kujua kwa nini JEDI23 Hotel?
JEDI23 Hotel. Kwanza ukizungumzia Jedi, Jedi ni uzuri, kitu ambacho kinavutia, ndo maana ya Jedi. 23 ilikuwa ni mwaka ambao tulikuwa tumepanga kuifungua pia kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo tumeifungua mwaka huu ambao mwaka 2024. Kwa hiyo wateja wetu tunawakaribisha sana.
Ndio.
Tunawakaribisha sana. Tuendelee kuenjoy na chakula cha chef.
Basi sawa, chakula naona kiko vizuri sana. Hongera. Hakika umepata msajili ambaye mpishi ambaye yuko vizuri.
Asante. Yes.
Chakula kinavutia sana.
Yeah.
Na natamani kujua hapa ni huduma gani na huduma gani ambazo zinapatikana.
Hapa huduma zinapatikana, huduma nyingi sana. Huduma ambazo zinapatikana hapa ni huduma kwanza ya vyumba vya kulala ambavyo kuna double, kuna single. Pia huduma nyingine ambayo inapatikana hapa kwetu kuna swimming kwa ajili ya wateja pia ambao wamelala, kuna wateja pia ambao wanaokuja kwa ajili ya kupata chakula. Ya, kuna huduma nyingi sana. Kuna pia kama kuna mtu yeyote labda wanahitaji wale maharusi pia tunawakaribisha kwa ajili ya kubook vyumba vyetu. Vyumba vyetu ni vizuri, kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Tumeona pia kuna sehemu nyingi panapokuwa na hoteli, mfano kama kwa ajili ya vyumba labda tukula panakuwa pana ukumbi pia. Je, huduma ya ukumbi hapa inapatikana?
Hapa huduma ya ukumbi ipo, inapatikana na iko floor ya juu.
Ndio.
Ya, kwa wateja wetu watao kuja kwa ajili ya mazungumzo ya ukumbi tunawakaribisha. Namba ambazo zipo ambazo unaweza kutupigia ni 0718 51 00, 0718 51 40 01,
Zitaje tena?
0718 51 40 01. Kwa hiyo ukiipiga hiyo namba kwa mahitaji aina yote ya chumba, ya hoteli, kila kitu, kama ni ukumbi, kama umehitaji kuja na familia, unawasiliana na hiyo namba na unapata huduma nzuri.
Natumaini kwa yule mtu anahitaji kupata chakula kizuri, hii ni Kombo Fish, inapatikana hapa JEDI23 Hotel. Uweze kupata sehemu nyingine. Wamesema wana vyakula vingi sana, kwa hiyo na sisi jamani tutaendelea kuwa wageni wenu mara kwa mara.
Nashukuru sana.
Mimi niwape kongole, nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Tunasema kula kujilamba. Jamani, najilamba mimi leo mwendo wa Kombo Fish. Hii hapa ni sausage jamani. Hii hapa ni bronze. Wow. Very super. Tamu sana. Yaani ni tamu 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 mno. Hakika leo nimeenjoy sana. Ilikuwa ni siku nzuri mno. Sababu hata mazingira mwenyewe mtazamaji unayoona yanaridhisha, ni mazingira mazuri. Mimi nikushukuru sana wewe ambao umetenga muda wako kuweza kututazama muda huu hapa. Asante sana. Lakini bila kumsahau mtumishi wa Mungu, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, baba lao muonaji. Asante sana kwa kutuwezesha kufika hapa, lakini bila kusahau nimshukuru sana manager Ima pamoja na mpishi wetu leo tumepika chakula kitamu na Ima ametupokea hapa kwa uzuri sana. Kipindi hiki hakiendi hivi hivi, kuna crew nzima ambayo inasababisha siku kufika hapa. Asante sana Director Mzava, shukrani sana. Asante sana producer Geoffrey Moses Kalunduka. Lakini kwenye kamera tulikuwa tuko na Elijah Elisha huyu, lakini dereva wangu Stanley umetufikisha hapa kwa uzuri kabisa. Mimi nikusii endelea kutazama kipindi hiki kwa sababu kuna mengi sana yanakuja. Tunasema kula kujilamba. Bye bye.